Ukiziona ishara hizi saba, tambua hatima yako ni kubwa sana. Kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia ishara saba ambazo ukiziona kwenye maisha yako unatakiwa utambue ya kuwa una hatima kubwa sana. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, ni ishara zipi ambazo wakiziona kwenye maisha yao wanatakiwa watambue ya kuwa wana hatima kubwa? Leo nimekuletea ishara saba ambazo ukiziona kwenye maisha yako basi unatakiwa utambue ya kuwa una hatima kubwa sana. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua, hatima ya mtu haipimwi na idadi ya vitu alivyo navyo, bali kile alichokibeba ndani mwake. Siku zote hatima ya mtu huwa haipimwi na wingi wa vitu alivyo navyo mtu, lakini hatima ya mtu siku zote huwa ni tunaangalia vile vitu ambavyo vimo ndani mwake. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 4 hadi wa 5, nukuu imeandikwa, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu anamwambia Yeremia kuwa amemweka kuwa nabii wa mataifa. Manake Yeremia alikuwa ana kitu ndani yake cha kimungu. Jambo ambalo tunajifunza, hatima ya mtu huwa haipimwi na wingi wa vitu alivyo navyo. Tutakwenda kuziangalia ishara saba ambazo ukiziona kwenye maisha yako basi unatakiwa utambue ya kuwa una hatima kubwa. Kabla hatujaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote walio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa thamani sana na wa muhimu kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awasaidie na awafanikishe kwenye shughuli zenu ambazo mnazifanya. Mungu afungue milango ya baraka kwenye maisha yenu. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaziangalia ishara saba ambazo ukiziona kwenye maisha yako unatakiwa utambue kuwa una hatima kubwa sana. Ishara namba 1. Ukianza kuona unaandamwa na nyakati ngumu sana kwenye maisha yako, hii ni ishara ambayo inakuonyesha kuwa una hatima kubwa sana. Ukianza kujiona kwenye hatima yako au kwenye maisha yako, unakuwa unaandamwa na nyakati ngumu sana, unakuwa unapitia wakati mgumu sana. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa unayo hatima kubwa sana. Siku zote adui huwa anashambulia kile ulicho nacho. Siku zote adui huwa anashambulia hatima yako, ila ashambulii uzuri wako. Kwa hiyo kama una hatima kubwa sana, adui akishaanza kuiona akianza kukuona kuwa una hatima kubwa, anaanza kuwekea nyakati ngumu, anaanza kufanya upite kwenye nyakati ngumu na ukate tamaa kabisa, ili usiweze kufanikisha ile hatima ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Kwa hiyo ukijiona unapitia kwenye nyakati ngumu sana, hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa hatima yako ni kubwa sana. Kwa hiyo hautaki kukata tamaa wala kuanza kunungunika. Ukianza kujiona unapita kwenye nyakati ngumu sana, nyakati ngumu sana za magonjwa, nyakati ngumu sana kiuchumi, nyakati ngumu sana, unaona kabisa huoni mbele, ukiangalia huoni njia. Hii ni ishara mojawapo pia ambayo inaonyesha kuwa hatima yako ni kubwa sana. Ishara namba 2, ukianza kuona kuwa ndani mwako una hatima kubwa pasipo kuambiwa na mtu. Hii ni ishara mojawapo ambayo ukiona ishara hii ukaanza kujiona we mwenyewe ndani mwako, ukaanza kujiona ya kuwa una hatima kubwa, unasikia ndani yako we mwenyewe kabisa, unajisikia ndani yako kuwa una hatima kubwa. Ukianza kuona hali ya namna hii, unatakiwa utambue ya kuwa una hatima kubwa. Ukianza kujiona ndani yako, unajiona we ni mtu mkubwa sana, hata kama unapita kwenye wakati mgumu, lakini ndani yako unakuona, ukijiangalia ndani yako unajiona kabisa we ni mtu mkubwa sana. Ukijiangalia ndani yako unajiona ni mtu uliofanikiwa. Ukijiangalia ndani yako unajiona kuna sehemu unakwenda. Ukijiangalia ndani yako unaona kabisa kuna sehemu unakwenda kwenye level za juu, lakini watu wakuangalia wanaweza wasikuelewe, lakini wewe mwenyewe ukijiangalia unaanza kujiona kuwa una hatima kubwa sana. Ukiona ishara namna hii, basi unatakiwa utambue una hatima kubwa. Na asilimia kubwa watu wachache wanaweza kaiona ishara hii. Akianza anakuta anaweza kawa anapitia mtu kwenye wakati mgumu sana, lakini akijiangalia ndani mwake anajiona yeye ni bosi japokuwa hana kitu. Anaanza kujua, akijiangalia ndani yake anajiona na ofisi japokuwa hana hata ofisi. Akijiangalia ndani mwake anajiona yeye ni tajiri mkubwa japokuwa hana kitu chochote. Ishara namna hii inakuonyesha kuwa wewe una hatima kubwa sana. Lakini ishara namba 3, watu wanapokuwa hawakuelewi. Hii ni ishara mojawapo pia ambayo inaonyesha kuwa una hatima kubwa sana. Ukianza kuona watu wa karibu yako, watu ambao ulikuwa nao, ndugu, jamaa, marafiki, wanaanza kuwa hawakuelewi kabisa, hawakuelewi kabisa unachomaanisha, wanaanza kuwa hawakuelewi. Ukianza kuona watu hawakuelewi kabisa, siku zote mtu ambao ana hatima kubwa au amebeba kitu kikubwa, siku zote watu wanaweza wasimuelewe, watu wakaanza kumdharau. Kwa hiyo ukianza kuona ishara hii, basi unatakiwa utambue ya kuwa wewe una hatima kubwa sana. Ukianza kuona watu wanapokuwa hawakuelewi, ukaona familia yako hawakuelewi, ukaona rafiki zako, ndugu zako, jamaa zako hawakuelewi kabisa, ishara namna hii inaonyesha kuwa wewe una hatima kubwa. Ishara namba 4, kuanza kuota ndoto za kinabii. Ukianza kuota ndoto za kinabii, kwa mfano, zipo ndoto nyingi ambazo zinaweza zikawa zinakuonyesha kuwa wewe una hatima kubwa. Ukianza kuziota ndoto za kinabii au kupata maono ya kinabii, ukianza kuota ndoto au kupata maono ya kinabii, hii ishara hii inakuonyesha kuwa wewe una hatima kubwa. Yamkini ukajiona ndotoni labda ulikuwa uko kwenye mazingira fulani, ukajiona unapanda kwenye mlima mpaka unafika kileleni. Ndoto hii inaweza ikaashiria pia una hatima kubwa. Ukaanza kujiona uko kwenye nyumba ya kifahari, nyumba ya kifahari kubwa sana. Ukaanza kuota, yaani ukaanza kujisikia ndani yako una amani, ukaanza kupata ndoto au kuota ndoto za kinabii au kupata maono ya kinabii. Ndoto hii au ishara hii inaonyesha kuwa wewe una hatima kubwa, inaonyesha hatima yako ni kubwa. Lakini ishara nyingine ya tano, ukianza kuona unatengwa na watu. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa una hatima kubwa. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua, kuna wakati Mungu akitaka kukubariki, atakutenga na baadhi ya watu, atakuweka mbali na watu fulani. Kwa hiyo ukianza kuona watu unatengwa na watu au watu wanaanza kukaa mbali na wewe, usiumie wala usinungunike. Hii ni ishara mojawapo ambayo inakuonyesha kuwa una hatima kubwa sana. Ukianza kuona watu wa karibu ambao ulikuwa umewazoea kabisa, watu ambao ulikuwa ni kampani yako, yamkini marafiki, ghafla tu wanaanza kuwa mbali na wewe, ghafla tu wanaanza kukaa mbali na wewe. Ishara hii inaonyesha ya kuwa hatima yako ni kubwa sana. Lakini ishara ya sita, ukianza kujiona unawasaidia watu lakini watu hawakusaidii wewe. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha ya kuwa una hatima kubwa sana. Ukianza kujiona wewe unakuwa ni mtu wa kuwasaidia watu lakini wale watu hawakusaidii wewe kabisa. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa wewe una hatima kubwa. Ukianza kujiona unawasaidia watu, unawashika watu mkono, unawasaidia, lakini wale watu hawakusaidii kabisa. Hii ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha kuwa unayo hatima kubwa. Lakini ishara namba 7, ukianza kuamini ya kuwa wewe ni mvunja laana kwenye familia, yani ukianza kujiona ya kuwa wewe ni mvunja laana, au ukianza kujiona kabisa, ukijiangalia, ukijiona wewe ndo ni mkombozi wa familia, ukijiangalia, ukiwaangalia ndugu zako, yamkini umezaliwa kwenye familia ya watoto wengi, lakini miongoni mwa hao watoto wewe ukijiangalia jinsi unavyowaza, jinsi unavyofikiria, jinsi unavyotenda, unaanza kujiona wewe ndio mtu anakuangalia. Basi ukianza kuona ishara namna hii, basi unatakiwa utambue kuwa wewe una hatima kubwa sana. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado huja subscribe, basi unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Lakini pia Mungu akubariki wewe utakaye share link ya video hii kwa watu wote unaowapenda. Mungu akajibu maombi yako. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.